Mtazamaji, bila shaka hujambo na karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu hapa Elimu ya Afya kwa Umma. Tunakuletea elimu ya afya, lakini pia taarifa mbalimbali hususani katika masuala haya ya afya. Leo nipo na Dr. Benadeta Shirio. Yeye ni daktari bingwa wa macho kwa watoto, lakini pia ni meneja mpango wa taifa huduma za macho kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Karibu sana dokta katika mahojiano yetu leo hapa katika studio zetu.
Asante.
Naam, moja kwa moja tukianza, tunapozungumzia ulemavu wa kutokuona ni nini hasa na pengine ukubwa wa tatizo hili upoje nchini Tanzania lakini pia duniani kwa ujumla wake?
Tunapozungumzia ulemavu wa kutokuona, kwa jina lingine ulikuwa unaitwa upofu, lakini upofu unakuwa kama ni jina la kunyanyapaa, kwa hiyo tumeilegeza kidogo kusema kwamba ni ulemavu wa kutokuona. Tunapozungumzia ulemavu wa kutokuona, kulingana na tafsiri yake kwa iliyoandaliwa na Shirika la Afya Duniani, ni upungufu wa kuona umbali wa mita 3 kwa jicho lile ambalo ndio zima au zuri zaidi juu ya miwani. Kwa hiyo ina maana macho yako mawili yakiwa yamefunguliwa, ukapewa herufi maalum kwa umbali wa mita 3, ukishindwa kuziona wewe tunakusema kwamba wewe ni mwenye ulemavu wa kutokuona. Kwa hiyo tunapozungumzia kipofu au mlemavu wa kutokuona, haina maana kwamba mtu haoni kabisa. Ukiona mita 2.5 wewe tayari una ulemavu. Ukiona mita 2, mita 1, hata pale yule anayeona mwanga au asiyeona mwanga kabisa, naye ni mlemavu wa kutokuona. Lakini iwapo jicho moja limeondolewa na jicho lingine lina uwezo wa kuona vizuri, bado huyu hatuwezi kusema kwamba ana ulemavu wa kutokuona. Ulemavu wa kutokuona unaathiri watu wa umri wote, kuanzia watoto mpaka watu wazima, na inakadiriwa duniani kote kwamba ni 1% ya watu wenye ulemavu wa kutokuona. Na Tanzania vile vile takwimu yetu iko hivyo, kwa sababu nchi zinatofautiana, zilizoendelea kiwango ni kidogo zaidi ya nchi ambazo zinaendelea. Na kwetu sisi Tanzania inakadiriwa takriban 1% ya Watanzania wana ulemavu wa kutokuona. Lakini zaidi ya hapo 3% wana upungufu wa kuona wa kati na wa juu. Tukiangalia matatizo ya macho kwa ujumla, achilia mbali ya wenye ulemavu wa kutokuona, matatizo ya macho kwa ujumla ni mengi zaidi. 20% ya watu wana matatizo ya macho. Na haya yakiwa ni yale ya aidha kuwasha au kuto kuweza kusoma au majeraha. Matatizo ni mengi zaidi. Kwa hiyo tukisema tunajikita na ile 1% yenye ulemavu wa kutokuona, basi tutafikiri tatizo ni dogo, lakini tatizo ni kubwa.
Na bila shaka kuna visababishi vingi vya kutokuona. Pengine tungetazama kila kimoja kinawezaje sasa kuleta hali hiyo ya kutokuona.
Ni kweli kuna visababishi vingi, lakini huwa tunaangalia vile vikubwa zaidi. Na kinachoongoza ni mtoto wa jicho, au kwa kitaalam ni cataract. Na mtoto wa jicho inachangia kwa 50% ya ulemavu wa kutokuona na zaidi ya 80% ya upungufu wa kutokuona wa kati na ule wa juu. Tunaposema mtoto wa jicho, mtoto wa jicho anatokea kwenye lensi ya jicho. Lensi iko nyuma ya mboni. Ni tofauti na watu wanavyofikiri kwamba mtoto wa jicho ni ngozi ya juu ya jicho inapokuwa imevimba. Kwa hiyo mtoto wa jicho ni ukungu kwenye ile lensi. Kwa kawaida ile lensi ni clear kama glasi, unaweza ukaona inapitisha mwanga. Lakini unapokuwa na mtoto wa jicho, ile lensi inabadilika rangi, inakuwa nyeupe, mwanga haupiti tena. Kwa hiyo inapokuwa kwamba yule mtoto wa jicho ameendelea kwa kiwango kikubwa, anaonekana kama weupe kwenye mboni, kwa sababu tunasema kwamba lensi iko nyuma ya mboni. Kwa hiyo ile mboni inageuka rangi inakuwa nyeupe. Na mtoto wa jicho anasababisha ukungu kwenye kuona. Mtu anapokuwa na mtoto wa jicho anaona kama ukungu, ukungu kama mawingu katika hatua za mwanzo, lakini hatua zinavyozidi kuendelea anakuja kuwa mlemavu wa kutokuona, yani ina uwezo wa kuona unapotea kabisa. Na sababu zake ni tofauti. Umri, Unachangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo umri ni kichangizo cha kwanza, lakini vile vile kuna magonjwa mwilini yanayoweza kusababisha mtoto wa jicho, mfano ugonjwa wa kisukari.
Mm. Mhm.
Vile vile kuna ugonjwa wa ukoma, nao vile vile huweza kusababisha pamoja na magonjwa mengine. Lakini matumizi ya dawa isiyo sahihi vile vile yanaweza yakachangia, mfano dawa zenye vichocheo vinavyoitwa steroid ambayo watu hupenda kwenda kwenye maduka ya dawa kununua na kutumia, nayo inaweza ikasababisha mtoto wa jicho.
Mm. Yes. Mhm.
Lakini vile vile majeraha kwenye macho, mfano mtu ametobolewa na kijiti au mwiba.
Mm. Mm.
Sasa watoto wanapokuwa kwenye michezo nao, au wamama au wababa wanapokuwa wakipasua kuni wakapata majeraha, vile vile wanaweza wakapata mtoto wa jicho.
Mm.
Uzuri mmoja, mtoto wa jicho hutibika.
Okay.
Ya, mgonjwa akifika akifanyiwa upasuaji anaweza kurejesha uwezo wake wa kuona kwa 100%.
Mm.
Tukiachia mtoto wa jicho, sababu nyingine inayochangia kwenye ulemavu wa kutokuona ni makovu kwenye kioo cha jicho.
Mhm.
Na makovu nayo yana visababishi vingi. Hayo makovu, kisababishi cha kwanza ni ugonjwa wa trakoma au kwa wengine wanaita vikope.
Ndio. Vikope.
Ya, lakini trakoma ni maambukizi ya kujirudia rudia kwenye macho na yanaathiri ngozi ya juu ya jicho, na ile ngozi inayofunika kifuniko cha jicho cha juu kwa ndani inapokuwa ikipata yale maambukizi ambayo ni ya kujirudia, inakuwa na vidonda, vidonda vinapona.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna vidonda, vidonda vinapona. Kila vidonda vikipona vinatengeneza kovu.
Mhm.
Vinatengeneza kovu, baadaye kifuniko cha juu cha jicho kinajikunja, kinaangalia ndani. Kinapoangalia ndani na zile kope nazo zinaangalia ndani.
Mm.
Zinapoangalia ndani ya jicho zinakwaruza kioo cha jicho. Kile kioo kinapata vidonda, baadaye kinapata kovu. Kwa hiyo kitendo cha zile kope kukwaruza kile kioo ndio hatua ya ugonjwa unaoitwa vikope.
Mm.
Na kama nilivyosema, haya ni maambukizi na ni ya kujirudia.
Mhm.
Kwa hiyo watoto wanaonekana wakiwa na maambukizi, lakini kuanzia miaka 15 kwenda juu wanaonekana na zile dalili za vikope na baadaye wanakuwa wana ulemavu wa kutokuona.
Mm. Wa kutokuona. Mhm.
Na tiba yake au jinsi ya kujikinga nayo ni rahisi sana.
Mm.
Mkakati wa safi unatumika katika kukinga na kutibu maambukizi ya trakoma.
Mm.
Na mkakati wa safi ina maana S inasimama kwa sawazisha kope kwa upasuaji mdogo, A inasimama kwa anza matibabu kwa kutumia antibiotiki, F inasimama kwa fanya usafi wa uso na wa mwili mzima, na ile I inasimama kwamba uimarishe mazingira kwa kujenga na kutumia choo kilicho bora.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya mojawapo ya makovu kwenye kioo cha jicho.
Yeah, yes. Mm. Mhm.
Sababu nyingine ni maambukizi ya ugonjwa wa surua. Surua tunafahamu kwamba inaathiri kwa kiwango kikubwa watoto, hasa wale watakaokuwa hawajapata chanjo ile ya surua.
Mhm.
Na surua ni maambukizi ya virusi. Hivi virusi vinaathiri vile vile ngozi ya juu ya jicho na vinaleta vidonda kwenye vioo vya jicho, na vidonda vikipona kunakuwa na makovu.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni kama sababu ya pili, lakini kinga yake nayo ni rahisi kwamba tuongeze watoto, kuwachanja watoto. Kwa hiyo kama mzazi tuhakikishe kwamba mtoto hakosi ile chanjo ya surua.
Mm. Ya surua, naam.
Itamwepusha na ulemavu wa kutokuona, lakini vile vile itamwepusha na kifo. Kichangizi kingine cha makovu kwenye kioo cha jicho ni ukosefu wa vitamin A.
Mhm.
Vitamin A ni muhimu sana katika kuijenga ngozi, sio ya mwili tu, hata ya kwenye kioo cha jicho, na vile vile inasaidia katika uoni wa usiku.
Naam.
Kwa hiyo mtu anapokosa vitamin A, ile ngozi inayofunika jicho au gololi ya jicho inakuwa si imara tena, haijengeki, inakuwa inakauka kwanza, baadaye inapata vidonda.
Mm.
Vile vidonda vikipona vinaacha makovu, lakini wakati mwingine inasababisha jicho kutoboka kabisa.
Okay.
Na dalili zake za mwanzo ni kushindwa kuona usiku, baadaye jicho linaonekana kavu, baadaye kunakuwa na vidonda vya jicho.
Mm.
Na upungufu wa vitamini A unaepukika kwanza kabisa kwa mama mjamzito anapojifungua, aongezewe vidonge vya vitamini A ili anaponyonyesha mtoto Awe anamnyonyesha mtoto maziwa ambayo yana virutubisho vya kutosha.
Mm.
Lakini vile vile wakina mama wanashauriwa kuboresha lishe wakati wa kukiza watoto, wakati wanapoanza kuwapa watoto vyakula, kwamba wapatie vyakula ambavyo baada ya miezi 6, vile vyakula ambavyo vina vitamin A.
Baada ya miezi 6.
Hata kwa watu wazima tunashauri wapate vyakula ambavyo vina vitamin A kwa wingi, mfano vyakula vile ambavyo ni mboga mboga za kijani kilichokolea, kuna karoti, kuna matunda, lakini vile vile hata maini.
Ndio.
Kwa hiyo tunashauri watumie hivyo. Lakini hata kwa wagonjwa wa surua nao wanakuwa na upungufu wa vitamin A. Kwa hiyo tunashauri mtoto anapogundulika ana surua aongezewe vitamin A ili kumwepusha kupata makovu kwenye kioo cha jicho. Kwa hiyo hizo ndio sababu kuu zinazoleta makovu kwenye kioo cha jicho. Lakini nisisahau lingine ambalo ni muhimu sana, matumizi ya mitishamba na dawa zisizo rasmi. Kwamba bado jamii ya Kitanzania tunaamini mitishamba inasaidia kwa magonjwa mengine, lakini jicho ambalo ukilipata ni moja na halitarudi tena, inabidi tuliangalie kwa uangalifu sana. Kwa hiyo matumizi ya mitishamba vile vile hupelekea kuumiza macho na kuleta vidonda kwenye macho, na vidonda vikipona kuna baki kuwa na kovu. Kwa hiyo hapo tumezungumzia kama sababu ya pili ya ulemavu wa kutokuona, makovu kwenye kioo cha jicho.
Yes.
Sababu ya tatu ni presha ya jicho au shinikizo la jicho, kwa kitaalamu inaitwa glaucoma. Hii inachangia kwa 10%.
Ndio.
Makovu yalikuwa 20%, mtoto wa jicho ilikuwa 50%. Sasa tunapokuja kwenye shinikizo la jicho ni 10% na ni ulimwenguni mzima. Na hii presha ya jicho husababishwa na ile presha ndani ya jicho, maji yaliyoko ndani ya jicho kuwa kubwa kupita kiasi.
Naam.
Inapokuwa kubwa inakandamiza mshipa wa fahamu wa jicho ulioko nyuma ya jicho kwa ndani, ambayo inaitwa nevu ya optic. Inapokandamizwa ile nevu inakufa. Inapokufa mtu anapoteza uwezo wa kuona.
Ndio.
Na unapopoteza uwezo wa kuona kwa sababu ya shinikizo la jicho, nipende kusema kwamba uwezo huu hautaweza kurejeshwa tena. Kwa hiyo kwa hatua ile utakayofika hospitali ndipo utasaidiwa. Kama umefika uwezo wako wa kuona ni umepungua kwa kiasi cha kati au cha juu, ndipo hapo hapo tutakutibu ubaki hapo hapo. Lakini kama umekuja tayari umeshakuwa mlemavu wa kutokuona, sisi tutakusaidia ubaki hapo hapo. Hatutaweza kukupa miwani wala dawa wala upasuaji utakao kuwezesha uone vizuri. Na presha ya jicho inaathiri watu wazima na hata watoto, japokuwa sababu zake zinakuwa tofauti. Kwa watu wazima, changizo la kwanza kabisa ni umri.
Ndio.
Mara nyingi kuanzia miaka 40 kwenda juu ndio wanapata shinikizo la jicho. Na tatizo hili linaendana na ukoo au kwa familia. Mfano mimi nikiwa na shinikizo la jicho, ni rahisi kwa kaka yangu kupatikana au dada yangu kupatikana na presha ya jicho, au vile vile watoto wangu wakawa na presha ya jicho, na inawezekana wazazi wangu au katika vizazi vya kwetu kuliwahi kuwa na mtu mwenye presha kwenye jicho. Kwa hiyo inaendana na ukoo. Lakini kuna watu ambao wako hatarini zaidi kupata presha ya jicho, shinikizo la jicho, ni wale ambao uwezo wao wa kuona ni wa karibu zaidi, wanashindwa kuona kwa mbali na huwa wanahitaji miwani ili waweze kuona kwa mbali. Kwa hiyo watu wa namna hiyo macho yao vile vile yanakuwa hatarini katika kupata presha ya jicho. Magonjwa mfano kisukari, nayo vile vile inachangia kwa mtu kupata presha ya jicho. Hizi dalili hasa kwenye hii presha ya jicho, dalili zake si rahisi uzione.
Naam.
Kuna presha ya jicho ambayo mlango wa chumba cha mbele uko wazi, ambayo ndio inafanya watu wanakuwa na ulemavu wa kutokuona sana. Huoni dalili. Utashtuka siku unaoga au unapaka mafuta usoni, ukashangaa mbona hili jicho lililobaki wazi mbona halioni?
Tatizo mapema.
Mbona halioni? Kwa sababu inapoteza uwezo wa kuona kwa pembeni taratibu taratibu taratibu, ule upana wa kuona unapungua.
Yeah. Yes.
Na wakati huu vile vile ni rahisi hata dereva kupata ajali, kwa sababu haoni mtu anayepita au gari linalokuja kwa pembeni. Kwa hiyo anaona mbele tu mbele tu.
mpaka mwisho anaona kidogo sana mbele, alafu uwezo unaanza kupungua kuja mpaka unapata ulemavu wa kutokuona.
Mm. Kupungua. Mm. Mm.
Hili shinikizo la jicho linaathiri watu wazima na watoto, lakini upande wa watoto sikuwa nimezungumza, na watoto wanaathirika na shinikizo la jicho, wanaweza wakazaliwa wakiwa na shinikizo la jicho, lakini wanavyoonekana watoto ni tofauti na ambavyo watu wazima wanaonekana.
Naam. Mhm. Yes. Mm. Mm.
Watoto wanapopata shinikizo la jicho, macho yao huwa makubwa, kwa sababu jicho la mtoto linakuwa halijakomaa sana, na ile ngozi yake iliyofunika inakuwa kama plastic.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo linaenda likiwa kubwa. Kwa hiyo yakionekana yale macho yanaonekana makubwa, na tunasema yanaonekana kama macho ya ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo utaona mtoto anakuwa na jicho kubwa moja au yote mawili yanakuwa ni makubwa kupita kiasi taratibu.
Baada ya kuzaliwa tu. Mm.
Baada ya wengine wanazaliwa tayari wanayo yako hivyo, wengine wanavyoendelea kukua ule umri kabla ya miaka 5 inaonekana kwamba macho yanaonekana ni makubwa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na inapoendelea kuwa hivyo yanapasuka, ile kioo cha jicho kinapasuka, wakati mwingine wanakuwa na vioo vya jicho vinageuka rangi vinakuwa vyeupe, na wakati mwingine macho yanatoka machozi au wanaogopa mwanga.
Mhm. Mm. Ndio.
Lakini uzuri mmoja, mtoto akitibiwa mapema, uwezo wake wa kuona unarejea, kwa sababu ile nevu ya optic haikandamizwi sana kama kwa jicho la mtu mzima, kwa sababu yeye ana nafasi ya jicho kutanuka.
Mm. Unarejea. Mm.
Kwa hiyo akitibiwa mapema, basi uwezo wake wa kuona unakuwa ni mzuri. Lakini hiyo tukumbuke ilikuwa ni sababu ya tatu ya ulemavu wa kutokuona.
Ulemavu.
Kuna matatizo mengine yanayosababisha ulemavu wa kutokuona, na haya ni magonjwa ya kwenye retina.
Yes, yeah. Mhm. Mm. Mhm.
Na magonjwa kwenye retina zaidi zaidi ni tatizo la kisukari.
Mm.
Kisukari kinaathiri mishipa ya damu iliyoko ndani ya jicho, na mtu akichelewa kutibiwa nayo vile vile hupata ulemavu wa kutokuona.
Mhm. Mm.
Na kwa bahati mbaya si rahisi kutambua hizo dalili mapema, huwa ni viashiria vinaonekana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba mgonjwa akishagundulika kwamba ana tatizo la kisukari, anatakiwa afike kwenye kufanyiwa uchunguzi wa macho angalau mara moja kwa mwaka, ili vile viashiria vikionekana aanze kutibiwa mapema kabla hajafikia hatua za juu.
Ndio. Mm. Wa macho. Mhm. Aweze kutibiwa.
Manake akianza kuwa haoni tayari ugonjwa umekuwa ni mbaya, umefika hatua ya juu sana, hata tiba yake inakuwa ni gharama, naweza isiwezekane kupatikana hapa nchini, na hata ikipatikana uwezo wa kuona unaweza
Mm. Mm. Mhm.
usirejeshwe.
Mm.
Na katika hayo magonjwa ya retina tuna watu wazima wa miaka 50 kwenda juu hupata kama matundu na mabadiliko katika sehemu muhimu ya kuangalizia kwenye jicho, nayo inachangiwa na umri wa utu uzima, lakini ikigundulika mapema kuna tiba, wanaweza wakatibiwa ili uwezo wao wa kuona usiharibike kabisa.
Mhm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa kabisa. Tumekuwa tukizungumza vitu vingi hapa. Amezungumza nini maana ulemavu wa kutokuona, lakini pia sababu gani zinapelekea mtu kupata ulemavu wa kutokuona, lakini pia dalili zake pia ni zipi. Tuendelea kuzungumza mengi kupitia maeneo tofauti katika tatizo hili la ulemavu wa kutokuona. Daktari, tulikuwa tukizungumzia kuhusu tatizo hili, namna ambavyo linamkumba mtoto. Tumeona visababishi vingi pia vinaweza vikaonekana pale. Kuna jambo pia nataka tufahamu zaidi namna ambavyo mtoto yule anapokuja kuonekana ana tatizo baada ya kuzaliwa. Pengine tatizo hili huwa linakuwa linaanzia wapi? Aidha kwa mama au pengine kuna vitu alivikosa, au ni hizi sababu za kurithi kama ulivyozungumza hapo awali.
Kundi la watoto ni kundi muhimu sana katika tunapozungumzia ulemavu wa kutokuona, na ni muhimu kwa sababu mtoto anapokuwa mlemavu wa kutokuona ana miaka mingi ya kuishi akiwa haoni, tofauti na mtu mzima labda ana miaka 70 au 60 anapopata ulemavu wa kutokuona labda anaishi kwa miaka 10 tena ijayo au 15, lakini mtoto mmoja ana zaidi ya miaka 50 ya kuishi akiwa ni mlemavu wa kutokuona.
Naam.
Na sababu zinazosababisha watoto kutokuona ni tofauti kidogo na zile za watu wazima, hata tiba yake ni ya aina tofauti. Na sababu sasa au visababishi au lini tatizo linatokea inategemeana na chanzo, yani ni ugonjwa gani umemsababishia huyu mtoto asione. Mfano, sababu ambayo ni kubwa zaidi na inatibika ni mtoto wa jicho. Na mtoto wa jicho huwa ni anapatikana kwa kurithi au Inawezekana mama akawa na maambukizi wakati yu mjamzito, na hapa tunazungumzia zaidi maambukizi ya rubela. Kwa Waingereza wanasema ni German measles. Ni kama surua fulani hivi, aina ya surua.
Surua.
Na kwa sasa hivi chanjo yake imeanzishwa hata hapa nchini, wakina mama wanapata chanjo inayochanganyiwa na hiyo, yani wasichana, ili kuwakinga na hii rubela.
Ndio.
Hii rubela si kwamba inasababisha tu mtoto wa jicho, bali inaleta athari vile vile katika moyo. Yani kunakuwa na defect kwenye moyo. Kwa hiyo tuna vile vile wanapata pressure kwenye jicho wanapokuwa na tatizo hili la rubela. Kwa hiyo hii rubela ni ugonjwa ambao ni wa maambukizi, lakini ni ugonjwa ambao unakingwa. Kwa hiyo hii inatokea ndani ya tumbo, lakini vile vile watoto wengine wapata mtoto wa jicho kwa kurithi kutoka kwa wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo anazaliwa akiwa ana mtoto wa jicho tayari. Lakini wengine hupata mtoto wa jicho wanapoendelea kukua kabla hawajafikia miaka 15.
Ukuaji wake.
Kwa hiyo kuna congenital cataract, lakini vile vile kuna developmental cataract. Wanapoendelea kukua wanaonyesha hizo dalili.
Ndio.
Na wanaweza wakawa na mtoto wa jicho ambaye tayari mboni inaonekana nyeupe kabisa, au mboni inaweza ikawa ya rangi ya tofauti hata usiwajue mapema. Na ndio maana bado tunasisitiza kwamba mtoto anapozaliwa aangaliwe kwenye macho kama ana tatizo lolote ndani hadi nje, kuna tatizo lolote ili liweze kutibika. Na kila mwaka vile vile tunashauri watoto waweze kufanyiwa matibabu haya.
Ndio.
Lakini tatizo lingine kwa watoto ni pressure ya jicho kama nilivyoeleza hapo mwanzo, na sababu zake nazo vile vile ni tofauti na zile za watu wazima, na presentation yake nayo ni tofauti. Lakini kuna yale matatizo mengine nilikuwa nazungumzia hapo nyuma, ukosefu wa vitamin A vile vile huathiri watoto. Vile vile wanakuwa na makengeza, vile vile wanakuwa na saratani kwenye pazia la jicho au retina, yeah.
Na jicho. Naam.
Lakini kundi lingine sasa, mtangazaji, linalosababisha ulemavu wa kutokuona ni upeo mdogo wa macho kuona.
Ndio.
Na upeo mdogo wa macho kuona ni ule unaorekebishika kwa miwani. Japokuwa nimeitaja kama sehemu ya mwisho, lakini ni asilimia kubwa ya watu wenye upungufu wa kuona wakati na wa juu na wenye ulemavu wa kutokuona husababishwa na upeo mdogo wa macho kuona. Na tiba yake hii ni nyepesi sana, kwamba ukivaa miwani utaona, lakini si rahisi ufahamu kama hujaenda kupimwa. Kwa hiyo tutoe nafasi ya kupima kwa watu wazima hata watoto, kwamba tusifikiri watoto wakivaa miwani itawaharibu. Tuwape nafasi ya kwenda kupimwa, na iwapo tatizo lao ni lile linalohitajika kuvaa miwani, basi wavae miwani ili iweze kuwasaidia kufanya mambo yao vizuri, hasa kufuatilia masomo kwa ajili ya maendeleo yao.
Ndio. Ndio.